Kunakuwa na hii mambo ya kufikiria maybe mumekaa na girlfriend yako kwa muda, umefikiria kumrudisha shule. Mimi sisemi kusoma ni mbaya, lakini mimi ningeulizwa ningesema mtu ajisomeshe ama asomeshwe na wazazi wake mpaka mwisho. Otherwise kama hamjaoana, never dare, hata kama ni mpango wako wa kando kumpeleka shule ukifikiria ati hapo uko na bibi. Once utampeleka shule, kuko na siku atakwambia wewe si wa kilasi yake, na hiyo nakwambia from experience. Mimi nakwambia nimejaribu mabibi wengi, na bibi wangu mmoja aliniacha sababu alikuwa amesoma kuniliko, akaniambia mimi si wa kilasi yake, na akaenda, na ni ukweli aliolewa na mtu wa kilasi yake. Sasa nawe kama unafikiria you are very special ati utasomesha mtu akiwa kwao na ufikirie huyo mtu fikiria sana, sababu huenda ikawa ukapigwa character development na ukuwe wewe ndiye example wa wale vijana wenye wamedisappointiwa na ladies, and maybe you might not be in a position to control from there in your life, ukuje kukua desperate na ukose kurudi laini. So ni vizuri kujinini kujichunga sana na hiyo mambo ya kufundisha mtu mwenye maybe unatarajia kuoa. The other thing, hao wanaume wenye huwaga umepeg maisha yako na msichana saa zote, ati wewe huwezi kufanya kitu sababu kuko na mama fulani ama kuko na msichana fulani wenye mmepandana. Wacha nikwambie, ile siku utapigwa character development, my friend, hautaweza kujicontrol ama kukua mtu tena. From there tutakuona ukikunywa pombe ovyo ovyo na ukifanya mambo zengine zenye hatuku kuexpect. Maisha yako wacha uache kurely na mtu. Wewe ulienda shule, ulizaliwa kivyako na ulifanya mambo zako kivyako. Wacha kupeg maisha yako na your partner or your fiancé or maybe your spouse. Maisha yako wacha ikue wewe you are self reliant. Ile kitu ingine tuseme mmeoana, mkioana pima sana, pima sana. If the family of this wife does not support you, usikuje kupeleka huyo mtu shule, not unless kwa hiyo boma ikue wewe unajisikiaga ni kijana mmoja wa hiyo boma, na mzee mwenye hiyo boma huwaga anakusupport na huwaga anasupport ndoa. Kama ni mama wa hiyo boma, uhakikishe huwaga anasupport ndoa. Hapo uko na maybe 50% chances za kusurvive hata ukirudisha huyu mtu shule. Lakini enda ujaribu kurudisha mtu shule kwenye haupendeki, ati wamechukua mtu wao ama wewe umechukua mtu wao ati umpeleke shule ndivyo ujipendekeze kwa ile mboma, na hata wakati hakuwa amesoma haukuwa unapendeka kwa hiyo mboma. My friend, run na miguu yako mbili na usikubali kusupport. Ile kitu itakufanya upate heshima ni huyu mtu akiwa anarely kutoka kwako. Otherwise akisoma ajaribu tu aajiriwe, my friend, hapo hauna bibi. Jipange mapema mapema, hapo umemezwa ukiwa mzima mzima. So kindly, kama nimeudhi mtu, I'm sorry.